Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hii bwana inahusiana na suala zima la record ambayo Harmonize anaendelea kuzifanya huko mitandaoni, yani movement ambazo Konde amekuwa akizifanya kupitia kazi yake ya muziki. Sasa leo bwana tuko hapa na habari ambayo inawahusu wasanii wakubwa watatu kutoka Nigeria, akiwemo Peter yule wa P Square, Davido pamoja na Burna Boy. Pia vile vile hii inamlenga moja kwa moja Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna habari mpya ambayo tumeipata ambapo inasemekana kwamba wasanii hao watatu ni miongoni mwa mastaa wakubwa kutoka Nigeria walioonyesha kuupenda wimbo wa Single Again. Kama mnavyowajua hawa watu ni ngumu sana kuona wakiwa wanajirekodi wakiwa wanacheza nyimbo za msanii mwingine hususan kutoka Tanzania, lakini Single Again wamejirekodi na wengine mpaka wametuma DM kwenda kwa Konde kwa lengo moja tu la kuandika haya kwa ajili tu kama vile kumbukumbu kwamba Konde asijisahau kwamba tunahitaji remix ya Single Again na msanii mmoja kutoka kati ya hao. So of course hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Watu wengi sana walidhania kwamba ngoma ambayo amefanya na Spice Diana ndo itakuwa ni remix ambayo ataifanya ya Single Again, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wana expect. Ni kwamba Harmonize bwana bado hajafanya Single Again mpaka sasa hivi, ambapo bado wadau bwana wamekuwa wakiisubiria kwa hamu remix ya wimbo huo, kwa sababu kama unakumbuka hii Single Again yenyewe ilivyotokaga na ikafanya vizuri kwenye mfumo wa audio ilitoka Februari. Umeona bwana? Lakini tokea alivyotoaga audio ya nyimbo hii ya Single Again Konde Boy siku kipindi kile cha Februari, ni kwamba alichelewa sana kutoa video. Yaani Konde alichelewa mno kutoa video ya wimbo huo wa Single Again. Video ilikuja kutoka baada ya miezi mitatu kama sikosei, kwa sababu ile video ilikuja kutoka mwezi wa 4 au wa 5 hivi ndo video ikaja ikatoka. Nadhani ilitoka kama mwezi wa 5 kama sikosei, kwa sababu ile ngoma mpaka sasa hivi huu ikiwa ni mwezi wa 7 ina miezi mitatu inazungumzia video, lakini audio ilitoka tokea Februari. So Harmonize alichelewa sana kuachia video. Bwana, na video ilivyokuja kutoka pia ikafanya vizuri sana, japokuwa kuna watu wengi sana wali criticize wakisema kwamba wimbo wa Single Again audio ilikuwa ni kali mno, video imekuwa ni ya kawaida, lakini ndo hivyo, video imeshatoka na wakatoa mpaka na short film na lyrics audio ya ile ngoma. Lengo tu ni kwamba ngoma ikishakuwa hit song bwana, lazima uikamue vizuri tu itengeneze fedha ya kutosha, na ndo hicho kitu ambacho Harmonize alikuwa anakifanya kupitia ngoma hiyo ya Single Again. Sasa baada ya Single Again kutoka ni kwamba Konde bwana ameamua bwana sasa mashabiki wakawa wameamua kwamba wadokeze kwamba Konde atoe Single Again remix, na ni kwa muda mrefu sana. Na kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mdada ambaye alimDM Konde na kumuomba wafanye remix, lakini mpaka sasa hivi Konde hajatoa majibu rasmi, ila inafahamika tu kwamba Davido ni moja kati ya wasanii ambao wanatamani sana kufanya remix ya wimbo huu wa Single Again, na hii imejidhihirisha kutokana na posti, kutokana na DM ambayo Davido alimtumiaga Harmonize. Kama unakumbuka ni kwamba Davido alimtumiaga Harmonize na kumwambia kwamba huu wimbo wa Single Again ni wimbo ambao yeye na mkewe wanaupenda sana. Umeona bwana, hao ndio yalikuwa maneno ya Davido. Alisema kwamba yeye na mke wake huu wimbo wa Single Again wanaupenda sana. So mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Davido anatamani sana kufanya remix ya hii ngoma, kama yeye na mkewe wanaukubali huu wimbo, na mwenyewe pia Davido hajajivunga, ameingia katika DM ya Harmonize kwa ajili ya kumwambia hilo. It means kwamba kama Harmonize angekuwa anatamani kufanya remix ya wimbo huu na Davido, basi pale pale angeshaunganisha, angemwambia tu wese bro, kama vipi tufanye remix. So ilikuwa ni kiulaini kabisa pale anapata remix, lakini Harmonize nadhani japokuwa Davido ameonyesha kwamba yuko interested na ngoma hii ya Single Again, lakini Harmonize inaonekana kwamba bado hakufanya maamuzi au hajaamua kabisa kufanya remix ya wimbo huu na mkali huyo kutoka Nigeria Davido. So it means kwamba jamaa anataka kufanya remix na mtu mwingine tofauti. Sasa kwa watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize bwana ana ukaribu mkubwa sana na Burna Boy. Yaani Burna Boy ndiye mshikaji pekee wa Harmonize kutoka huko Nigeria, ukiachana na mtu ambaye anafanya naye kazi Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Skales. Lakini ukiachana na Skales bwana, Burna Boy ni mtu ambaye ni wa karibu sana na Konde.
Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajua kabisa kwamba hii remix lazima Harmonize atakuwa anaangalia au ana target, anapiga mahesabu, ananyemelea ratiba za Burna Boy, kwa sababu Burna Boy tunaona kwamba yuko busy sana huyu jamaa. Mara nyingi sana yeye ni mtu ambaye ana perform, anafanya show sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo mpaka ratiba yake ikiwa imetulia kwa ajili ya kufanya kazi, basi nadhani Harmonize ndo atatumia hiyo fursa kwa ajili ya kufanya remix na Burna Boy. Lakini ukiachana hiyo issue ya remix ambayo watu wanajua kabisa kwamba sasa hivi Single Again remix yake atafanya Harmonize na Burna Boy, lakini pia vile vile kuna kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ambapo nilikuletea pia hapa hapa katika channel yetu ya Trend TV kuhusiana na ngoma hiyo hiyo ya Single Again, jinsi watu huko wanavyoreact huko Nigeria, wasanii wakubwa wanavyoreact kuhusiana na ngoma hiyo ya Single Again. Nilikwambia kabisa kwamba Peter wa P Square naye ameonyesha kwamba yuko interested na kufanya remix ya ngoma hiyo, kutokana na kwamba hawa ni wasanii ambao huwaga hawajiposti kabisa wakiwa wanacheza nyimbo za wasanii wengine hususan kutoka Tanzania, lakini Peter wa P Square ameitumia hiyo ngoma ya Single Again kupitia ukurasa wake wa TikTok, akaposti akiwa anasikiliza ngoma hiyo nini. Kwa hiyo ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba jamaa pia vile vile ameonyesha kwamba yuko interested na hii ngoma na anatamani sana kufanya remix ya wimbo huo. So kuna wasanii hao bwana wakubwa watatu ambao Harmonize wako mezani. Bwana wako mezani kabisa kwa Harmonize. Yani Konde anaweza akavuta waya kwa msanii yoyote yule kati ya hao niliokutajia, yani Davido, Burna Boy pamoja na Peter yule wa P Square. Kwa hiyo Harmonize anaweza akavuta waya kwa msanii yoyote kati ya hawa na jambo likafanikishwa hilo la remix. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine anasema bwana, kwani ile nyimbo aliyoitoa juzi pamoja na yule msanii wa Jamaica hawajaisikia? Mbona hawajaamua waombe remix kwenye nyimbo ile? Kwa mtu anasema bwana, amini kwamba kiukweli tunasubiri remix kwa muda mrefu, Harmonize bora afanye hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sawa, afisa habari wa Konde Gang. Kuna mtu anasema bwana, pia vile vile tunataka kolabo ya Tembo na Christian Bella bwana. Wasanii hao watu kwa wadau mitandaoni wanakuambia kwamba bwana wanataka wapate remix ya Harmonize na Christian Bella. Nadhani of course Christian Bella ameshafanya kazi na wasanii wengi tu, lakini nadhani hajafanya kazi na Konde. Lakini inavyoonekana ni kwamba watu wanatamani sana wawaone wasanii hao wawili wakitoa ngoma, yani Bella na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuhusiana na hawa wasanii watatu kutoka Nigeria ambao wameonyesha kwamba wako interested na ngoma ya Harmonize ya Single Again, unahisi kwamba yupi angefiti zaidi katika hawa watatu kati ya Peter wa P Square, Burna Boy na Davido? Unahisi kwamba nani ambaye Harmonize akifanya naye remix ya wimbo huu itakuwa imebamba zaidi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.